للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kwa mara nyingine, ikiwa kama unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Tulikuwa mapumziko mafupi, tumerudi tukiwa tunaelezea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Hii aya katika baadhi ya akwali za ulama wanasema sababu ya kushuka pia, kama vile mwanachuoni Ibn Jarir Tabari na wengineo, wanasema kwamba kuna idadi ya Mayahudi walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, akamwambia ya Muhammad, tuambie nani katika malaika wewe unayemfuata, malaika wale ambao wewe unaowapenda, na ni nani katika mitume ambao waliopita ambao wewe unawakubali. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akataja baadhi ya mitume mpaka akaja kwa Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam. Na Mayahudi wanamtazama Nabiullah Isa kama ni mtoto, sio mtoto wa halali. Ndio hivyo mashekhe,
Sawa,
Naam, inaitwa tafrit.
wanamtazama tafrit.
Naam, wao wana tafrit na wanasara wana ifrat,
Ahsante, ahsante, ahsante. Inshallah tutaingia katika mudakhala huu. Asante. Kwa leo mtume alipomtajia wasema, twajua kwamba wewe ulikuwa unamfuata nani, kumbe unamfuata huyu, hatukutaki. Umetajia Jibrili, huyu ni mmoja katika maadui makubwa wetu, huyu haji isipokuwa na adhabu. Kwa hiyo hii aya wakasema ni sababu ya kushuka kutokana na hilo kwamba hal tanqimuna minna illa an amanna billah, kisha wama unzila ilaina wama unzila min qabl,
yani hamna mnalotutesea sisi.
kabisa isipokuwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu na yale ambayo ameteremsha kwetu na yale yaliyoteremshwa kabla ya hapo, kama vile Nabiullah Isa na Nabiullah Musa na wengineo. Kwa hiyo wa anna aktharakum fasiqun. Kisha aya iliyofuata ambayo amesherehesha Sheikh katika tafsiri, wakatajwa viumbe ambao ni waovu zaidi kuliko sisi. Si watu ambao si ni waovu, na hii yote ilikuwa ni ile kujidai kwamba nahnu abnaullah
Wahiba.
wahibao, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vile vile sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wengine.
watoto hao.
Sasa aya ikamwambia qul hal unabbiukum bisharri min dhalik, kuliko hao mnaotia waibu, mnaowatesa katika Uislamu.
Kisha hawa walivyokuwa wabaya, baada ya kule kusema wao ni wapenzi wa Allah, wametunga kitabu pia kinaitwa Talmud,
Naam.
kwamba watu wote hawa si watu hawa, wafaa wadhuru, ni manguruwe nini, ila wao. Kwa hiyo shamu ndio
Shaabullah al-Mukhtar yani.
Inshallah Mukhtar.
hivyo wametunga na kitabu ile kwamba wamesema tu, wamekaa kwa umakini na hiki kitabu kinasomwa na baadhi ya watu kwamba wao wana akili sana, wao ni zaidi, na wana kaida kumuua yeye ni mmoja, wanaona kama fakaannama katala nasa jamia. Kwa hiyo watakuja watapiga kama mnavyoona, hawaangalii, watawapiga abria wasiohusika, hospitali, barabarani, wanazitumia ledha zao, na yote ni miongozo mwa vitabu vyao walivyovitunga. Vile sahihi wameviacha, Lakini Talmud wamekifanya ndio kitabu hasa cha kukamatwa,
Naam, Sheikh, ilikuwa mimi kuna baadhi ya vitu kwa najiuliza sana katika hii aya, na nitatoa baadhi ya lataif kama itakuwa vipi, lakini kwamba kulikuwa na hikima gani katika kugeuzwa hawa wakageuzwa wanyama na wanyama maalum kama vile nyani, naona
cha mateso hicho.
Nguruwe.
alkhanaziri, nguruwe, lakini wasigeuzwe wakawa wanyama wengine kama vile simba, naona nyati, ng'ombe, wakatafutwa. Bila shaka kutakuwa kuna mafungamano makubwa baina ya hawa viumbe na yale walioyafanya na kuchaguliwa wanyama maalum kufananishwa nao. Wajaala minhum alqira wal khanazir wa abda at-taghut. Bila shaka kunakuwa na mushabaha hapa na watu wa balagha hapa wapo.
Kwanza ni jambo ambalo Allah hilo ndio alolichagua, alhikma taabudiyya,
Asante. Naam, ahsante. Ahsante, ahsante.
Sawa.
wacha hii ya istimbati tu.
Kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yafalu ma yasha, la muaqiba alhukm.
Lakini pia ukiambiwa una uso kama nyani, kama nguruwe, watisha mno. Na sasa Allah anatujua, tumwangalie uso wake kama nyani yule. Si nyani yule, mwanadamu yule. Amefanana na mtu lakini si mtu. Ambao ukiona kama watu kumbe si watu, au sivyo? Na mtu ukaambia umefanana nguruwe.
Mtihani.
Kuna mtu mmoja asema yule nguva vipi? Ambia do, nguva hukumu yake sisemi, lakini uso wake kafanana nguruwe, hakufanana na mtu. Kwamba sifa ni mbaya, na Allah akishakuchukia akueleza na sifa mbaya na mambo yako mabaya. Sasa hawa kwa tabia zao wako hivyo, wanafanana. Sasa mambo ya tena ya psychological na genetics hawa ni kuchunguza tu, huo sasa ni utafiti. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, kwamba kwani nyani ana siri gani na nguruwe ana siri gani? Lakini mimi sijaona nyani sana, lakini nguruwe ana siri mbaya. Moja katika siri, hatosheki na umbile lake, abadilisha umbile. Nguruwe akishajisikia vizuri na yule aliye naye hana nguvu, huyo ambadilisha kuwa mke pia. Na anayekula nguruwe pia anakuwa na athari hizo.
Asante Sheikh.
Alafu nguruwe ana wadudu wabaya ambao wanaichetua akili.
Sheikh, kwa huko ndo nataka tuende kwamba wakati mwingine tunaposoma Qur'ani,
Lakini hizi ni katika fawaidi mustambat ambao tuwazaona.
asante, asante. Na hizi ndo
Lakini faida kubwa ni kwamba Allah kachagua hivyo, na yeye yafalu ma yashau wa yakhtaru wa indahu ummul kitab.
Allah mwenyewe akachagua waumbe hivyo, yafalu maisha. Na Sheikh, lakini Sheikh, sio vibaya kufanya istimbati kukuta kwamba kutafuta ile
Sio mbaya.
La shaka yani.
mushaba,
Lazima yani kutakuwa na tashabuh ya
kutakuwa kuna
Ndio maana hapa
ubaya.
tawili yani.
sasa tuachia wataalamu ambao wa kisaikolojia, ambao ni zoology wa wanyama, wao watasherehesha zaidi. Kwani huyu nguruwe hasa ana tabia gani mbaya? Huwezi kufananishwa katika ubaya na mnyama ambaye hana tabia mbaya. Sijaona mimi kwenye nyani, lakini nao pia abnaul qiradati wal khanazir.
Alkhanazir.
Hapa ni mahala pa mazingatio.
Mimi nafikiri hapa hapo Sheikh, katika kwenye nguruwe wamesema nguruwe ana tabia mbaya ambazo wanyama wengi sana hawana. Mojawapo hii ambayo umeigusa, yani inawezekana hata mnyama mwingine akiwa na jike ambalo ndio yeye analipanda, akitokea mnyama mwingine yoyote ugomvi wake hauwezekani, isipokuwa nguruwe. Nguruwe wala hajali.
Ana wivu.
Lakini kingine pia ile alizungumza Sheikh, nguruwe anaweza akakaa tu hata ni mwanawe au saa nyingine ni dada yake, wala hilo hajali. Yani vitu tulizungumzia kuhusu masuala ya farasi nafikiri kipindi kilichopita, namna gani alivyokuwa na nidhamu hivi kadhaa wakati
Na ngamia ni zaidi.
lakini nguruwe kitu hicho hana kabisa. Hata katika masuala ya jimaa inaweza kuwa ni mtoto wake ni nani, wala hajali. Au pia kitu kingine tukizungumza katika baadhi ya tabia ambazo alizokuwa nazo, anaweza kinyesi chake kile hakijali kabisa, anaweza kana hicho hicho pia akakifanya ni chakula.
Ya Rabbi subhana.
Yes.
Kwa maana hiyo akasema kwamba Mwenyezi Mungu kufananisha hawa na nguruwe, kuna baadhi ya mushaba ya tabia mbaya ambazo walizokuwa wanazo.
Sio hivyo tu,
Wakaangazia kwenye nyani. Asante.
Mpaka pia akaharamishwa vile kwa itifaq,
Asante.
au sivyo?
Na ni mnyama ambaye haangalii mbinguni.
Yana nguruwe hafai, nguruwe hafai hata nyoya yake pia. Wengine hawaliwi, lakini nyoya yake inafaa. Hatujasikia katika sheria kwamba katika dibagh kuisafisha ngozi ya nguruwe ikafaa,
Ngozi ya nguruwe.
Kweli kweli kweli.
haifai, jinsi alivyochukiwa nguruwe.
Asante.
La shaka, yani kuna madhara mengi yametajwa na madaktari wanasayansi kuhusiana na hata hiyo nyama ya nguruwe,
Naam.
Sio hivyo, wadudu wa nguruwe hawafi hata kwa moto wenye madhara.
kuhusiana na
Kwa sababu kuna wengine siwezi ukawapiga bastora ukaunguza ili bakteria ife, kama wanavyokufa wadudu ndani ya maji. Uwe na maji salama, basi nguruwe hana usalama.
Kwa hiyo
Ingawa watu kwa vile wamechukua sifa za nguruwe wabadilisha jina, wasema kiti moto, na kiti moto kweli.
inaashiria hapo kama alivyosema Sheikh Qahtani kwamba Mwenyezi Mungu alichagua wanyama wabaya wenye kuchukiza kwa sifa zao kuwapa watu wabaya zaidi, kwa sababu neno kuwa imeegemezwa kwao laana na ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hawa ni watu wabaya zaidi, wabaya zaidi. Kwa maana Mwenyezi Mungu akawabadilisha kuja kwenye maumbile ya wanyama wabaya zaidi. Pana shaka kwamba wana sura hiyo,
Jaid. Vile vile katika baadhi ya kauli ya Mwenyezi Mungu, ulaika sharru makana wa adallu an sawa'i sabil. Tumebakiwa na dakika moja jamani, kama kutoka na mudakhala wote Sheikh Ali,
Naam, katika sharru makanan wa adhallu,
tumebakiwa na dakika moja ndugu yetu mtazamaji, tupate ku naam, an sawa'i sabil.
kwa nafasi walionao ni watu wabaya mno na wamepotea sana, wamepotea na wamepoteza watu.
Je, kuna kauli ambayo inasema kwamba hii maskhi ni maskhi ya akili, sio ya hakika. Kuna baadhi ya wafasiri ambao wa zama zetu hizi wamekataa kwamba, wanasema kwamba ile maskhi ya kubadilishwa ilikuwa ni maskhi ya akili tu.
Kwani kitu gani kisichowezekana kwa Allah?
yani
Ahsant. Sheikh Laid, kikubwa yani kwanza kuibeba Qur'ani kwenye majazi wakati inaweza kubeka kwenye hakika ni jambo sio sawa.
ambalo
Wale walibadilishwa kimaumbile, kwa takriban wanazuoni wote wamekubaliana hivyo, isipokuwa
Na wote walikufa wale, maana wasiseme akili, kuna hapa hawa ni nguruwe vile vile wana mshabaha, lakini wote wale hawakuzaana ilivyokuja katika riwayati, na walikufa, na ikawa ni dalili.
ahsan. Wali
Kwa sababu gani? Hawa ni watu wenye khiana. Ushasikia? Kama unakwenda naye anaona yuko pamoja na yeye hatua 10, yuko nyuma yako hatua 100.
na na
Sitoelewana. Sasa wale ambao wameambiwa kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya kupumzika, wasivue, wakajaribiwa kwa hilo likashinda, wakawa wanatega mitego, wananamua siku ya Jumapili. Unajua maana kunamua, eh?
na kwa faida ndugu yetu mtazamaji,
Kunamua,
sekunde 3 4 5 angalau tumwage mtazamaji, kipindi kimeisha.
naam. Kunamua ni baada ya mtego wa nyavu umekwenda utega leo. Sasa wewe huendi, waacha wakamata wakamata, siku ya pili yake sasa wenda kunyofu wale samaki kuwatoa nyofo nyofo.
Kuchukua. Asante, jazakallahu khair.
Mashallah, mashallah.
Mashekhe, biidhnillahi taala tumwage ndugu yetu mtazamaji, ndugu yetu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, na biidhnillahi taala bado aya zinazungumzia yale tunasema matukio mabaya ya Ahlul Kitab mbalimbali, na biidhnillahi taala bado tuna mtiririko mrefu sana. Biidhnillahi taala tutakutana kwenye kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi.
من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة، بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu ametuwezesha katika siku ya leo tumekutana tena kwenye kipindi chetu ambacho kimebeba jina Albayinat, na biidhnillahi taala leo tukianza kwenye aya ya 59 mpaka katika aya biidhnillahi taala ya 63 takriban. Tutaweza kuchukua karibu aya tatu aya nne kutokana na baadhi ya mawakafati ambayo tutaweza kusimama. Katika jana katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu masala ya adhana ambayo ni aya ya 59, wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iba dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Tukazungumzia baadhi ya wakafati ya kuhusu masala ya adhana na tukazungumzia kwamba adhana ina malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa akiingia kupigana vita, basi ilikuwa hamrishi wanajeshi kuweza kuingia mpaka asikie adhana. Akisikia adhana, basi ilikuwa watu wanasimamisha vita kupigana, na kama kukipigwa kimya ni kwamba huu mji hauna dini, hauna iman, na wakafanya nachoni pia ni dalili kwamba pasipoadhiniwa basi ni moja katika baadhi ya ishara mbaya ndani ya mji. Biidhnillahi taala tuanze katika hii aya tukiwa tufanya koporo.
Na kwamba kule kuadhini ni alama ya Uislamu katika jambo kubwa hilo.
Ahsante. Je, nilipendelea kwa sababu kama vile tulikata sana hii aya na tukasema kuna baadhi ya mambo mbalimbali, alafu tuendelee na baadhi ya aya zitakazofuata. Wa idha nadaitum ila sala ittakhadhuha huzuwan wa laiba. Zungumziwa baadhi ya Mayahudi na Manasara wanavyoicheza shere adhana, na kama utaweza kupitia pitia pia katika baadhi ya akwali mbalimbali utaona kwamba namna gani ilikuwa wanavyochukia adhana, wanavyotoa maneno machafu kuhusu adhana, mpaka Mwenyezi Mungu asema dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Na hii ni kuonesha kwamba adhana ilivyokuwa na faida nyingi sana katika maisha yetu ya kidunia na maisha ya akhira. Hata katika baadhi ya akwali zinaonekana kwamba hata mchawi aruke usiku kucha, lakini anaikimbia adhana, kwamba ajeawai kabla ya adhana kuchanganya. Au shekhi wasemaje?
Na pia majini ambao maibilisi wakisikia adhana indahum dhurat, wana ushuzi wa kelele.
Wanakimbia. Naam. Naam.
Katika lugha ya Kiarabu alfusaa ni ushuzi, lakini tufu kwa utufua, unaona, lakini dhurati ni bur bur bur.
Kwa kelele.
Sasa kuonyesha adhana ni jambo kubwa.
Ahsante shekhe.
Pia katika tajruba imeonekana kama mtu amfanyia ruqya ukiadhini anaathirika zaidi kwa adhana. Pia adhana ni miftah alkhair kwa mtoto anayezaliwa. Siri yake ni tafaul, kwamba neno la kwanza analotakiwa alisikie mtoto ni kalimat la ilaha illa Allah, na vile vile kalima za tauhidi, Allahu akbar, Allahu akbar. Na utamu wa neno adhana kuwa ndio neno pekee linalopendeza, hata ni sauti inaweza ikapazwa ikaenda juu zaidi. Wewe wasema kidogo, walio mbali wakasikia zaidi. Adhana ni jambo kubwa sana. Hakuna katika neema iliyopata Uislamu kama neno la kuita kwenye ibada ni adhana. Dini nyingine zote haieleweki.
Hawana
Kuna wanaoitwa kwa kengele, kuna wanaoitwa kwa nini,
tena shekhe hapo umeni.
ambazo ni sauti. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir.
Naam. Asante shekhe, hapo labda nifanya unapozungumza hivyo nikumbushe historia ya adhana, yani chanzo. Mtume alipokaa na masahabi wakashauri rai mbalimbali, kuna waliosema ipigwe kengele, kuna waliosema ipigwe parapanda lile, kuna waliosema inyanyuliwe bendera, kuna wale ingawa bendera usiku haiwezi kuonekana, kuna waliosema kwamba adhana vile vile washwe moto, mpaka rai inavyoonyesha ilikuwa mwisho ilikuwa ipigwe kengele.
Na hata huyu alimuona Abdullah bin Zaid takriban alipomuona huyu malaika kwenye usingizi yahmilu naqusa, akamwambia niuzie hiyo, akamwambia utafanya, sema nataka niitie watu kwenye sala. Akamwambia je, sikufahamishi maneno mazuri zaidi kuliko hii? Kwa hiyo inaonekana hata rai ilikuwa na hata mtume kwamba ilikuwa aliichukia, lakini ilikuwa hakuna jinsi tuwaite watu na nini. Lakini yeye alioteshwa akaambiwa amfundishe Bilali kwa sababu alikuwa na sauti nzuri. Kwa wale mwadhini pia atakiwa awe na sauti nzuri. Ala kuli hali, sisi tukayazungumza mengi tukafanya kama vile tukafanya istinbat ya kifiqhi, lakini adhana ina historia ya kutoka mbali na ni vile vitu vya mwanzo mwanzo katika mujtama wa Madina. Mtume kaingia Madina, katika baadhi ya vitu ambavyo ni vya mwanzo kuvifanya mojawapo ni adhana, sababu alipoingia Mtume
Umu wetu kama mtoto pia hasikii, amba hasikii, hakuadhiniwa nini yule.
Asante.
Sasa ni kuonyesha hili neno, maanake ni kuadhimisha neno adhana. Kwa hiyo kuifungia adhana isisikike eti ni fujo, ni jambo ambalo si sahihi. Pengine mgonjwa pia akisikia adhana anajisikia raha.
Katika baadhi ya akwali vile vile katika hii aya ni kwamba wanasema wanachuoni rahmatullah alayhim kwamba Mtume Mungu alipofika Madina kuna mambo matatu makubwa aliyafanya. Moja ni kuwafunga waumini na Mola wao, wale kujenga msikiti pamoja na adhana, lakini nyingine kujenga ile ukhuwa baina yao, lakini nyingine ile nidhamu siasi ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu vipi wataishi. Mambo matatu haya yalikuwa ni siasa kubwa sana ya kuweza kuongoza mji wa Madina. Lakini mojawapo ni tumezungumzia adhana ilikuwepo kwa mfunga muumini na Mola wake. Shekhe, tupate tafsiri ya aya mbili tatu za leo inshallah. Naam.
Katika
Kuanzia kwenye aya ya 60 takriban.
ya qul ya ahla alkitab,
Naam.
Allah anasema waambie Muhammad, nyie watu mliopewa kitabu au mliopewa vitabu vyote, kwa sababu al-istighraq aljins, kwa hiyo waliopewa vitabu pia ni sahihi.
Ya 59. Ambao ni Mayahudi na Manasara na naam.
Hal tanqimuna minna, hamtutesi nyinyi. Sio hal bimaana istifham, ni kwamba hal bimaana nafsi, ai la tanqimuna minna, nyinyi hamtutesi sisi na kutuadhibu. Na hii inafanana kwa sababu Alquran yufasiru ba'dahu ba'dha, wama naqamu minhum illa an yu'minu
Yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Billah.
billahi al-aziz al-hamid, wasingeteswa wao ila baada ya kumwamini Allah mwenye enzi na mwenye sifa nzuri. Sasa kwenye sura hii kaja hal tanqimuna minna, nyinyi hamtutesi na kutuadhibu, illa an amanna billahi, ila ni kwa sababu tumemwamini nani? Allah. Wama unzila ilaina, na yale ambayo tulioteremshiwa sisi kwetu. Wama unzila min qablu, na pia kuyafuata yale ambayo ni ya haki yateremshwa kabla kuja kitabu hiki. Wa anna aktharakum fasiqun, hamtutesi ila kwa sababu wengi katika nyinyi ni mafasiq. Qul, waambie Muhammad, hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan inda Allah. Je, si wapi habari wabaya zaidi kuliko hilo ambalo mbele ya Allah ni marejeo mabaya. Yani thaba maana yake ni kwamba hapa sio thawabu, ni kwamba kurudi, atarudi pabaya. Man la'anahu Allah, wale alowalaani Allah, wa ghadiba alayhi, au yule aliyemlani Allah na akamghadhibikia. Laana ni kubwa na ghadhabu za Allah ni kubwa zaidi. Allah tulinde na ghadhabu za Allah.
Amin.
Wajaala minhum alqiradata walkhanazir, akawafanya miongoni mwao manyani na manguruwe. Wa abada taghut, na wenye kuabudu asiyekuwa Allah, yani yule anayeabudiwa hali ya kuwa yuko radhi, huyo ni taghuti. Na yule anayeona hukumu za Allah hazifai katika dunia hii, akaleta za kwake ndo zenye kufaa, basi pia yeye ni taghuti aliyochupa mpaka. Ulaika sharru makanan, hawa ndio watu wabaya kwa nafasi yao. Wa adallu an sawai sabil, na wamepotea zaidi njia iliyokuwa sawa sawa. Hii ndio habari aliyotueleza Allah, hawa ni watu wabaya.
Ahsant, ahsant.
Abnaul qiradata wal khanazir ni Mayahudi na ambao wanafanya kwa makusudi kuupotosha dunia, hasa kufuatana na mengi duniani walioyafanya muda mrefu, na sasa hivi wanayaprove kwetu sisi. Ni watu wabaya sana.
Naam. Naam, asante. Naam, Sheikh Ali. Au na Sheikh hapa ameshafanya itlali ya tafsiri hapa. Naam.
Tayib. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hakika aya hizi zinatoa tambihi na tahadhari kubwa kwa waumini kwa ujumla, Waislamu, kwamba wakishikamana na dini yao basi wafahamu watapata kupigwa vita. Hapa Allah aliposema hal tankimuna minna, kama alivyosema shekhe hapa kwamba hakuna kitu ambacho mnatufanya mtutese, mtuadhibu, tupige vita, mtutie aibu, mtutie kasoro,
Tutie aibu, mtucheze shere.
isipokuwa kwa sababu tu tumeamini. Inapasa Muislamu afahamu kwamba kila anaposhikamana na dini yake basi atatiwa kasoro, atabezwa, atasemwa maneno mabaya, maneno ya kejeli na mfano wake. Lakini maadama huwa ala alhaq, kwa vile yupo katika haki, hayupo katika batil, inapasa ashikamane na dini yake. Na ndio maana ukisoma katika historia tokea enzi ya nyuma ya mitume, wale walioamini walipata tabu, walipata mateso. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja masahaba baada ya kuzidi mateso pale Maka, walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ala tastansir lana, ala tad'u lana, ewe mjumbe wa Allah, hivi si utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupate ushindi na nusra?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini usituombee tukaondoka na hii dhiki kubwa ambayo tulikuwa nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, kawarejesha nyuma, kuambia huko nyuma waliokuwa kabla yenu jinsi walivyokuwa wanateswa kwa sababu ya kuamini tu, kwa sababu ya kusema Rabbi Allah, kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah. Wakawa baadhi yao, Mtume akawa anasema mmoja wao anachukuliwa akasimamishwa mbele za watu, amama aljumhur, akakatwa na msumeno kuanzia katikati ya utosi mpaka chini huku, anatoka vipande viwili.
Min mifraqi ra'si
Naam, naam, min firq ra'sihi. Halafu hilo aliwafanya wengine wakaacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali alisema Mtume swasama mwingine yunshat biminshati min hadid maduna lahmihi wa adhmihi, yani inachukuliwa kitana cha chuma akapasuliwa pasuliwa mpaka ikawa imetenganishwa nyama na mifupa yake.
Wa'adhmi wa asali.
Yani ni mateso ya hali ya juu. Kitu ambacho tunatakiwa tufahamu kwamba utakaposhikamana na dini basi ujue kwamba utapata mitihani mizito, na ndio unaona kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddu nasi balaan al-anbiya
Sallallahu alaihi wasallam. Al-anbiya thumma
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 al-amthal.
al-amthal wal-amthal.
salihuna thumma al-amthalu fal-amthal.
Naam.
Kila mtu anapokuwa anaishika dini basi afahamu kwamba atapewa mitihani iliyokuwa mikubwa kabisa.
Ahsant, jazakallahu khair.
Naam.
Tuna mapumziko mafupi inshallah, tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi tukisherehesha aya ambayo inazungumzia namna gani Mayahudi na Manasara wanavyokejeli na wanavyowatazama na kuwatia aibu Waislamu katika misimamo yao ya dini. Ubqu maana sanaudu inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.